Hatua muweze kufahamu vizuri. Na hapa sasa walimwengu, na nataka muelewe vizuri zaidi hatua hii ambayo ninawaelezeni. Mwenyezi Mungu kama vitabu vinavyosema kwamba sisi ni mavumbi, tumeumbwa kwa udongo. Sasa Mwenyezi Mungu katika fikara zake, huu hapa mnaoona ni udongo, hili jiwe mnaliona hili hapa, huu ni udongo huu hapa huu. Lakini huku ni ye mwenyewe huku. Sasa hapa simuliki, hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala, hii hapa, hii mnaiona hapa, hii hapa, lakini huu ni udongo. Sasa udongo huu ameukokotoa moja kwa moja mpaka kwenye kichwa chake hapa. Kwa hiyo ukimulika hivi utaona huu udongo huu hapa, udongo huu, udongo. Kwa hiyo kichwa chake labda tufanye hivi, mtaona huku ndio yeye mwenyewe, bado hiki, huyu ndo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameweka kichwa chake ndo hiki hapa. Sasa tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo alifikiria yeye. Kwa hiyo udongo ndo huo alikuja nao moja kwa moja mpaka unakuja kwenye kichwa chake hapa. Sasa kwenye kichwa chake kile alichokuwa nakiwaza kukiumba ndo hiki mnachokiona hapa. Yani hapa. Yani akili yake mawazo inampa kwamba nataka nimuumbe mwanadamu awe hivi sijui nini. Kwa hiyo sura yangu mnaiona hapa kwenye udongo huu hapa. Hizi ni fikara, hajafanya tendo. Anafikiria kwamba nitamuumba mwanadamu awe hivi awe nini. Yani hajatamka neno. Kwa hiyo sura mnaiona hiyo kwa chini hapa inakuja. Kwa hiyo ndio udongo ambao alikuwa ameukokotoa Mwenyezi Mungu mpaka sehemu hii hapa kwenye kichwa hapa. Na ndio maana picha nyingi mimi niko kichwani kwake. Kwa hiyo ukifanya hivi ni sura ya mwenyewe huku. Kwa hiyo muone hivi sasa, hili lina maelezo mengi. Nikigeuza hili lina maelezo mengi. Na ndio maana kwa upande wa pili unaona kwamba ni kichwa chake mwenyewe, lakini sasa kile ambacho alikuwa anakifikiria kukiumba ndo ananionyesha mimi hapa. Sura hii inakuja kwa chini hapo, hiyo huyu ndo mimi. Yaani baada ya kutoa ule udongo sijui nini, na sura yake ni hii hapa mnaiona. Hapa kwenye jicho lake. Kwa hiyo amekuja hapa. Kwa hiyo kile ambacho alichokuwa anakifikiria kwamba sijui nifanye nini, yani mawazo yake ndo haya. Kwa hiyo hizi picha zina mambo mengi. Sasa Nabii Isa kwa sababu amezaliwa kwenye kichwa chake, ndo huyu mnemwona mweupe. Kwa hiyo naye alishamfikiria kwamba nikishamuumba huyu awe mwana wa Adamu ninafanyaje? Kwa hiyo mtaona kuna udongo ameuweka hapa, huu udongo, kwa maana kwamba umguse Nabii Isa. Ndo maana kwamba mimi aliniumba kwa udongo na kwamba mwanawe damu yake mwenyewe ili awe kufanyika mwana wa Adamu akanigusisha mimi. Ina maana kwamba alipomtoa kichwani kwake katika kumuumba hakutaka adondokee chini, kwa sababu tayari mimi alishaniumba. Kwa hiyo kwa akili yake na ujuzi wake mwenyewe ndo maana alinikingisha kwenye kichwa chake. Sababu hapo niweza nikawaeleza watu kwamba mimi alinikingisha, mkawa mnashangaa shangaa. Sasa ninaonyesha maana yake ndo hii. Lakini ukija kwa huku maana yake kwamba sisi tumeumbwa kwa udongo. Tumeumbwa kwa udongo, ndo huu unaonyesha udongo hapa. Kwa hiyo katika kukokotoa kichwa chake akafikiria, kwa hiyo alichokuwa na kiumba ndo hiki kinachoonekana hapa, hiki hapa. Tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo aliyemuumba ndo Adamu huyu. Sasa hii ni ya kwanza. Huku ndo ile iliyoonyesha kwamba sasa katika kufikiria hii ni umbo lake, lakini hapa sikajichora yeye mwenyewe. Hii hapa sura yake amejichora, amekaa. Sasa yana maandishi haya. Haya maandishi nilishatolea maelezo huko nyuma, lakini alipokuwa nafikiria sijui nini ndo hiki usoni huku kuna sura yangu. Kwa hiyo ameandika maandishi haya. Kwa hiyo utaona hapa, utaona mimi amenivisha kama kanzu na hapa kuna sura. Kwa hiyo inakuja sura yangu hiyo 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 usoni kwake hiyo, nadhani mnaiona hiyo sura hii hapa.
Kwenye uso wake mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuwa anafikiria, hapa hajatamka neno, yani anafikiria, ndo ilikuwa hivi. Hii ya pili. Lakini sasa ingine ni hii. Hii hapa mnayoona, mtaona hapa kuna picha hii hapa. Sasa huu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anafikiria, huu ni ubongo, ameuonyesha kwamba huu ni ubongo wangu mimi, huu hapa. Yaani hiki kichwa ni cha kwake mwenyewe, hiki hapa. Na kwa hapa amejichora tena kwa chini hapa, hapa sura hii hapa. Sasa anaonyesha kwamba kichwani mwangu nilivyokuwa nafikiria, yani ubongo wake ndo ulikuwa nawaza. Kwa hiyo amechora picha, ndo ile picha ambayo imeonekana kwenye weusi. Yani sio kwamba mimi nimezaliwa kwa ubongo, yani akili yake ndo ilikuwa nawaza, yani ubongo. Kwa hiyo hapa anatoa kwamba Adamu nimemuumba kutokana na akili yangu hapa. Sasa Nabii Isa ni huyu. Naomba muangalie vizuri. Huyu Nabii Isa, huyu mtoto wake huyu hapa. Anaonyesha huyu ni sehemu ya mwili wake ye mwenyewe. Yani Nabii Isa ni sehemu ya mwili wake ye mwenyewe huyu. Mimi ameniumba kutokana na ubongo wake. Yani ulikuwa unawaza nini, anafikiria. Kwa hiyo kile sasa mimi ndo huyu ameniweka hapa weusi huyu, yani ubongo ulikuwa unawaza kwamba ananiumba kutokana na udongo na nini na kila kitu, lakini ubongo ndo ulikuwa unawaza. Kwa hiyo matokeo yake ndo hapa, picha ndo hii hapa, picha yangu iko hapa kwa Nabii Isa, ndo hii mnaona ndogo hapa nyeusi hapa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alikuwa anawaza kuniumba mimi, ndio maana kwenye ubongo ameweka karibu na nani yangu kwamba udongo. Sasa huyu Nabii Isa, lakini Nabii Isa angalia, amechora huu udongo wangu huu tena umegusa kwenye kichwa chake, ndo pale mimi aliponikingisha kwenye kichwa. Mnaona hapo yani mimi ndo huyu Nabii Isa amegusishwa huu udongo. Kwa hiyo huyu ndo Nabii Isa. Kwa hiyo Nabii Isa ni sehemu ya mwili wake mwenyewe, ameonyesha huko, na mimi kaniumba kutokana na ubongo. Sasa hii picha kichwa chake ukija kugeuza kwa hivi hivi hivi, unaonyeshwa sasa ubongo jinsi ulivyotoka kichwani kwake. Maana hapa utaona kama anaangalia huku. Sasa ubongo umefyatuka kwenye kichwa chake Subhanahu wa Ta'ala, ndio anaonyesha upapo kwamba alikuwa anafikiria. Kwa hiyo mnaona hapo ubongo kama ameutoa hivi, anaonyesha ndio huu ubongo hapo. Kwa hiyo na kile alichokuwa anafikiria ndo hiki. Sasa hapa naonekana ni ubongo, yani fikara zake. Unaona, alikuwa anawaza hivyo hivi. Kwa hiyo hapa kama ni mtu mwingine unaweza ukasema mimi nimeumbwa kutokana na ubongo Mwenyezi Mungu. Hapana, tumeumbwa kwa udongo, mavumbi, lakini akili yake katika kuwazawaza na nini na nini. Kwa hiyo akili, ubongo, na ndio maana mtaziona picha nyingi hapa mimi kanigusisha kwenye kichwa, na ndio maana haya mambo yote mimi ninayafahamu na ameniweka kwenye kichwa. Kwa hiyo ufahamu wangu unatokana na haya mambo, yani kwamba amenirisisha. Kwa hiyo sehemu ya maarifa yake na akili yake katika kutuumba ndo amenigawia mimi, na hapa ndipo nilipowashinda majini na wakasababisha kulaniwa, kwa sababu walikuwa wabishi, yani hawakuelewa maana ya kuniumba mimi. Pale waliposema mtieni Adamu, wakaona wakadharau. Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyoifanya akasema, sasa nyinyi isiwe shida, ninyi ni laana miongoni na si miongoni mwa watoto wema katika watoto wangu, nyinyi ni laana kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo muone hili hapa. Sasa ingine tumalizie kwamba katika kuonyesha kwamba hii ni picha kichwa cha Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ninavyosema kwamba mimi kaniweka mdomoni. Kwa hiyo hapa mtakuta kuna picha yangu imeenda kwa ubapa. Jichoni picha yangu ni hii hapa, sura hiyo mnaiona, Adamu ndo huyu. Alafu akaniweka kichwani, na kichwa cha Mwenyezi Mungu mtaona kama kimegawanyika hivi. Unaona?
Kwa hiyo sura ni hiyo, nadhani mnaiona sura hii hapa jichoni kwake. Kwa hiyo msishangae mimi nikiona vitu vingi na nini, naona nikifikiria sijui na nini, kila kitu ndio hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga. Hivi muelewe hivyo. Sasa baada ya hivyo twende kwamba hii ni kichwa cha Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa huku juu ameondoa kama kawaida kwa jiwe hili, lakini anaonyesha kwamba wewe Adamu nimekuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo udongo ameuleta mpaka hapa juu. Sasa hapa juu kuna udongo huu hapa juu yake hapa, lakini chini ndo ameteremka sasa. Kwa hiyo sura yangu mtaiona vizuri, sura mtaiona hii hapa. Sura mtaiona vizuri kwamba alichokiumba yeye ndo sura yangu, yani udongo huku juu mnaona kwenye kichwa changu, lakini kwa chini sasa ndipo aliponitakasa nikawa kwenye weusi huu, rangi nyeusi, ndo hii sura ya chini hii hapa. Hiyo hapo inaonekana vizuri. Sasa kwa sababu hii inaakisi kidogo, lakini sura ni hii hapa. Hii hapa sura yangu. Kwa hiyo kwa karibu inaonekana vizuri tu. Huyo ndo mimi chini hapo. Juu huku kuna udongo, lakini kwa chini hapa naonekana mimi ndo huyu hapa. Hiyo picha yangu. Yani kwa mimi kwa karibu, ukija karibu ukapiga unaiona kabisa umbo langu nini kila kitu. Kwa hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Kwa hiyo baada ya kukamilisha nini akasema sasa huyu nimweke kwenye rangi hii hapa kutokana na udongo huu, ndo hivi. Kwa hiyo hapa amekokotoa udongo, amekuja kwenye kichwa changu, ndo huyu hapo. Kwa hiyo ndo mimi huyu. Sasa huyu ndo mimi, ndo aliyeniumba, ndo mwanadamu wa kwanza. Kwa sababu hapa ni pagumu kuwaambia walimwengu kwamba wewe ndo mimi ndo mwanadamu wa kwanza, ndo pagumu, na mtashindwa kuyashika haya ambayo mimi ninawaelezeni, kwa sababu mtasema wapi? Unaona, Adamu amekufa siku nyingi. Wapi? Huyu si ndio? Unaona? Kwa hiyo mtachelewa kwa sababu kuna maswala mengi ya amri na nini na vile Mungu anavyotaka. Sasa najaribu kuonesheni picha uhalisia, kwa sababu mimi si ndo kila kitu nakifahamu. Kwa hiyo muone hapa. Sasa twende sasa kwenye Adamu na Adamu. Ingawa hii labda naweza nikasema nimalizie hii afu twende kwenye Adamu na Adamu. Hii huku chini, hii ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, lakini hapa chini kaniweka mimi hapa. Sasa ukija kwa huku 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 utaona huku chini huku huku, hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Hii yote ni sura ya Mwenyezi Mungu inaonyesha, lakini amegawa hapa. Katika kugawa, huyu ndo Nabii Isa huyu, yani anaonyesha yeye ni sehemu ya mwili wake. Nabii Isa huyu hapa huku, huyu ndo mwenyewe. Sasa Mungu amekamilika moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, amekuja mpaka hapa. Nabii Isa kwenye hapa kwenye nani hapa ameishia kwa hapa hapa. Sasa muone hapa kwenye Isa hii hapa hajamfikia baba yake huku. Sasa sehemu hii iliyobaki ya Nabii Isa, naomba sasa muangalie vizuri sehemu iliyobaki ya Nabii Isa. Muangalie hapa hapa, yani kwenye chini ya mdomo wake hapa hapa ameandikiwa hapa Adamu, Adamu. Sasa pana sura yangu hiyo hiyo inajitokeza hii hapa, hii hapa. Yani huyu ndo Mungu kwa huku. Sasa Nabii Isa, yani ukamilifu wake amewekewa na mimi. Sasa hii ina maana gani? Ukamilifu huu ni udongo ambao nimeuonyesha pale kwamba mimi ndo nilimkinga, sura yangu ndo hii hapa inaonekana nyeusi hapa. Hii mimi si nilimkinga wakati anazaliwa. Kwa hiyo Isa ukamilifu wake anakwenda na mimi huyu. Kwa hiyo mimi ndo huyu inaonekana hapa.
Hiko mnachokiona huko ndo mimi, sura yangu ndo hii hapa. Hii hapa. Kwenye mdomo wake chini sehemu hii hapa. Kwa hiyo maana yake ndo hii. Kwa hiyo na maandishi ni haya yameandikwa hapa. Haya yameandikwa maandishi. Kwa hiyo akikuzwa mnasoma vizuri tu. Kwa hiyo sura ya Mwenyezi Mungu ndo hii hapo. Hii. Lakini Isa hakamiliki bila mimi kwa hapa, na maandishi ni haya yameandikwa hayo hapo. Kwa hiyo ndio maana sasa utakuta picha nyingi, utakuta kichwani niko mimi. Sasa kichwani ukiangalia vizuri manake niko mimi na Isa. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo nilitaka niwafahamishe, maana si rahisi vitu vyote hivi nionyesheni, lakini hii ni ushahidi mwingine. Huu hapa pana maandishi haya, nadhani mnayasoma haya. Sasa maandishi haya, hiki ni kichwa changu mimi, lakini ameandika moja kwa moja mwanadamu wa kwanza ni nani. Kila kitu kinasomeka hapa. Nadhani hata huko huko mliko mkinani vizuri haya maandishi mnayasoma haya huko huko mliko. Na ukigeuza kwa hivi ndo utakuta jina langu hapa tena, Adamu Masudi, moja kwa moja. Ameandika haya ni maandishi nayo yamepita kwenye nani yangu. Kwa hiyo haya maandishi, na ukija kugeuza kwa huku nako kuna maandishi. Kuna maandishi yamechorochorwa. Kwa hiyo habari zote zinajionyesha wazi hapa, yani kwamba hakuna kitu ambacho kiko nje ya utaratibu wake. Kwa hiyo ninaposema kwamba mimi ni mwanadamu wa kwanza, ushahidi mwingine wa kusoma tu ni huu hapa. Licha kule nimeonyesheni jinsi nilivyokuwa nimeumbwa, sura nini. Sasa twende kwenye hatua sasa ya Adamu na Adamu. Muone. Tumeona hatua hii, twende kwenye hatua ya Adamu na Adamu.